Jambo wanafunzi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Hii leo ningependa kuwakaribisha katika somo letu la Kiswahili kidato cha pili. Na mada yetu ya leo ile ambayo ningependa kuwatanguliza kwa wanafunzi na wasikilizaji wapendwa wangu ni mada kuhusu viambishi. Na sarufi yetu ya leo itajikita katika kidato cha pili. Kabla hatujaanza, basi ningalipenda kuwakaribisha watazamaji wangu, wafuasi wangu kwenye mtandao wetu wa YouTube channel Swahili.tv channel. Tafadhali ingia pale kwenye YouTube, tafuta ile YouTube channel yetu uweze kutufuatilia ili usikose, kwani ukikosa utachekwa. Karibu basi nikupe uhondo kuhusu viambishi. Basi bila kupoteza muda, ningependa kuanza kwa kueleza maana ya kiambishi. Na katika kueleza maana ya viambishi, nimejikita katika maelezo mbalimbali yale ambayo tuliweza kushughulikia katika kidato cha kwanza na yale ambayo tutaweza kuyatumia katika kidato cha pili. Katika kidato cha kwanza, ningependa kuwakumbusha wanafunzi jinsi ambavyo tuliweza kueleza maana ya kiambishi. Tuliweza kusema kiambishi ni sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi. Ni sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi. Pia tuliweza kusema kiambishi ni silabi ambayo huongezwa au huambatanishwa kwenye mzizi wa neno. Huambatanishwa kwenye mzizi wa neno. Ningependa kukumbusha wanafunzi ya kwamba tuliweza kueleza maana ya mzizi. Tuliweza kusema mzizi ni nini? Tulisema mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki hata baada ya kunyambua vile vitenzi ama kitenzi katika kauli mbalimbali. Unaweza kunyambua kitenzi katika kauli ya kutenda, unaweza kunyambua kitenzi katika kauli ya kutendea, kauli ya kutendeana, kauli ya kutendwa na kadhalika. Unaponyambua kile kitenzi, iko sehemu ama kuna sehemu ambayo haibadiliki kamwe. Ile sehemu ndiyo ambayo tunaweza kusema ni mzizi wa neno. Hivyo basi tukichopeka silabi ama tukiambatanisha silabi na ile sehemu ya mzizi ambayo haibadiliki, basi zile silabi ambazo huongezwa ama huchopekwa mwanzoni au mwishoni mwa neno, zile silabi ndizo huitwa viambishi. Yale maelezo ya kidato cha pili ni sawa na yale ya kidato cha kwanza, ni vile vile tu nimeweza kutumia maneno tofauti. Nikasema viambishi ni silabi kamilifu za kisarufi ambazo huunganishwa na mzizi wa neno ili kuwasilisha maana tofauti za kisarufi. Kila wakati ili kuweza kupata viambishi tunatambua mzizi wa neno. Kwa mfano, tuna kitenzi kama vile anapika. Na ningependa kukuonyesha jinsi ya kutambua mzizi, maanake katika kutambua viambishi kwenye neno, jambo la kwanza kwa mwanafunzi ama mtu yeyote yule ni kuhakikisha ya kwamba ameweza kutambua mzizi. Hebu nikuonyeshe jinsi ya kutambua mzizi wa neno. Kwa mfano, neno pika, pika, tunaweza kutambua mzizi kama vile tumeelezea, kwa sababu tumesema msingi wa kuweza kutambua viambishi ni kutambua mzizi. Jambo la kwanza, lazima mwanafunzi awe na uwezo wa kutambua mzizi. Ningependa tunyambue kile kitenzi katika kauli mbalimbali ili tuweze kutambua ile sehemu ambayo haibadiliki. Kwa mfano, pika, pikia katika kauli ya kutendea, pikiwa katika kauli ya kutendewa, pikiana katika kauli ya kutendeana. Na bila kwenda mbali sana, tungeweza kupiga msasa ile sehemu ambayo haijabadilika tangu tulipoanza kunyambua kile kitenzi katika kauli ya kwanza.
Sehemu ambayo ni a tunaona imebadilika na kuwa ia. Ile sehemu ia imebadilika na kuwa iwa. Ile sehemu iwa imebadilika na kuwa ia. Kwa hivyo kuna ile sehemu ambayo mwanafunzi anafaa kuitazama kwa makini ambayo haijabadilika, na ile sehemu ni pik. Ile sehemu ni pik. Hivyo basi ile sehemu pik ndiyo mzizi wa lile neno pika. Hiyo ndio jinsi ambayo mwanafunzi anapaswa kutumia katika kutambua mzizi. Basi ukishatambua mzizi, itakuwa rahisi sana kutambua viambishi. Kwa mfano, kama vile tulivyosema, anapika, anapika, ile sehemu anapika, a na pik, mzizi ndio huu, alafu a. Kwa hivyo ile sehemu ndio mzizi. Ukishatambua mzizi, basi zile sehemu zingine zote ambazo zimesalia, basi zile sehemu ndizo huitwa viambishi. Hivi ni viambishi na hiki ni kiambishi. Mfano wa pili ni tuna neno analima. Analima, analima. Kitenzi katika lile neno letu analima ni lima, lima, lima. Basi bila kupoteza muda, tumesema hatua ya kwanza ni kutambua mzizi, na mzizi wa neno hapa ni limu, limu. Tukinyambua kile kitenzi lima, tutagundua ya kwamba labda kuna kauli mbalimbali kama vile lima, limia, limika, limiwa, limiana, limana, kama kuna kitenzi kama kile. Kwa hivyo nafikiri ukitazama kwa makini pale lim haitaweza kubadilika. Hivyo basi lim ndio mzizi wa kitenzi analima, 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 analima. Hivyo basi zile sehemu zingine kama vile unaona zimekolezwa rangi ya kijani kibichi, basi a na na ndizo zitakuwa viambishi, zitakuwa viambishi. A na viambishi na a pia itakuwa viambishi. Mtazamaji, mfano wa tatu ni nilikimbia. Nilikimbia ni li mzizi. Kama kawaida, ukinyambua kile kitenzi, ile sehemu kimbi haitabadilika. Hata ukinyambua kile kitenzi katika kauli zote ulizozijua, haitaweza kubadilika, kumaanisha ya kwamba ile sehemu kimbi ndiyo mzizi wa neno. Hivyo basi zile sehemu zingine basi ndizo zitakuwa viambishi. Na basi mtazamaji ama mwanafunzi mpendwa, ningependa kukupeleka moja kwa moja hadi katika aina za viambishi. Kumbuka pia kidato cha kwanza tuliweza kutambua aina za viambishi pale ambapo tuliweza kusema viambishi vya Kiswahili ni vya aina mbili, ambavyo kuna viambishi awali na pili ni viambishi tamati. Hili haijai kubadilika. Na sijui kama hata ukienda katika sarufi ya kiwango cha juu vile viambishi labda vitasalia kuwa vile vile, hakuna vingine ambavyo vimeweza kuongezeka katika historia ya lugha. Basi ningependa tuende moja kwa moja katika kueleza ama kushughulikia kiambishi cha kwanza ambacho ni kiambishi awali. Viambishi awali ni vipi? Viambishi awali ni vile viambishi ambavyo hujitokeza kabla ya mzizi, kabla ya mzizi. Tulipokuwa tukinyambua vile vitenzi vyetu, tuliweza kuweka mipaka kati ya mzizi na vile viambishi. Kwa hivyo kuna vile viambishi ambavyo hujitokeza kabla. Wale ambao wanaweza kutafsiri moja kwa moja watasema vinakuja mbele, lakini katika sarufi watakuwa wamefanya makosa. Katika lugha ya Kiswahili hatuwezi kusema vinakuja mbele, la hasha, ni vinakuja kabla ya mzizi, kabla ya mzizi. Hebu tazama mfano. Kwa mfano, kuna neno walicheza, walicheza. Hebu tuweze kuainisha lile neno walicheza. Wali, kama kawaida, mzizi wetu ni chezi, chezi, chezi. Ile sehemu ya mzizi, hata ukinyambua kile kitenzi mara ngapi, hakitaweza kubadilika.
Kwa hivyo kuna chezi alafu a. Hivyo basi chezi ni mzizi wa neno walicheza. Basi kuna vile viambishi ambavyo vimejitokeza kabla ya ule mzizi ambavyo ni wa na li. Hivyo basi mtazamaji, wanafunzi wenzangu, wa na li ni viambishi awali, maanake vimejitokeza kabla ya mzizi, kabla ya mzizi. Mfano wa pili ni talima, ni talima, ni ta lim a. Basi tukinyambua neno kitenzi lima, lim haitabadilika, haitabadilika kama hata ukinyambua katika kauli ngapi, ile sehemu lim itasalia kuwa vile vile. Hivyo basi ile sehemu ndiyo mzizi wa neno nitalima, ni ta lim a. Sehemu ama zile silabi ambazo zimejitokeza kabla ya mzizi ni sehemu ni ta. Basi kumaanisha ni na ta ni viambishi awali. Basi ningependa tushughulikie aina za viambishi awali. Wanafunzi wengi wakiambiwa watambue viambishi, wana ule uzoefu wa kutambua tu mzizi na silabi pasipo kusema vile viambishi ni vya aina gani. Ni vizuri unapoambiwa utambue viambishi katika mtihani, ni vizuri useme kila kiambishi ni cha aina gani. Na viambishi awali basi ni kama vifuatavyo. Kiambishi cha kwanza ambacho kinaweza kujitokeza katika upande wa viambishi awali ni kiambishi ngeli, ni viambishi vya ngeli. Cha pili ni viwakilishi vya nafsi ama vile ambavyo huonyesha nafsi. Tunaposhughulikia ngeli, labda unaweza kuulizwa utambue kiambishi ukashangaa kiambishi ngeli ni kipi? Kwa mfano neno kiti, kiti liko katika ngeli ya ki vi, ki vi, ki vi. Kwa hivyo katika umoja ni ki na katika wingi ni vi. Kwa hivyo ki ni kiwakilishi cha ngeli katika umoja na vi ni kiwakilishi cha ngeli katika wingi. Mfano wa tatu wa viambishi awali ni jeo au nyakati. Unaweza ukaambiwa utambue ama ukapewa neno moja ukakuta lina ile sehemu ya ngeli ama kiwakilishi cha nafsi na pia kuna ile sehemu ya kuwakilisha wakati. Kumbuka tulisema viambishi vya kuonyesha wakati ni vitatu. Ni vitatu. Na wanafunzi wengi hufanya makosa. Wanafikiria viambishi vya nyakati ni zaidi ya vitatu. La hasha. Na naweza kutajia vile viambishi vya kuonyesha nyakati. Kiambishi cha kwanza ni li ambacho huonyesha wakati uliopita. Cha pili ni ta ambacho huonyesha wakati ujao, na cha mwisho ni na ambacho huwakilisha wakati uliopo. Basi unapoambiwa utambue viambishi awali, ukipata sehemu ambayo kuna li ni wakati uliopita, inawakilisha wakati uliopita na wakati uliopo, na ta wakati ujao. Sehemu ya nne ni kirejeshi, na mara nyingi tuna kile ambacho tunaweza kupata pale ni o rejeshi kati. Kumbuka tuna o rejeshi aina mbili. Kuna o rejeshi ya kati na o rejeshi tamati. Tutashughulikia hayo baadaye. Na sehemu ya nne ni yambo. Wale ambao wameweza kupitia kazi ya kidato cha tatu wanaelewa yambo ni nini. Kwa hivyo yambo inaweza kurejelea mtendwa au mtendewa katika neno. Hebu tuende kwa mfano ili wanafunzi wenzangu ama wanafunzi na wale ambao ni wapenzi wa lugha waweze kuelewa zaidi. Kwa mfano tuna ile neno kilichomwangukia, kilichomwangukia. Kama kawaida ni vizuri kutambua mzizi. Kitenzi chetu katika lile neno ni anguka. Tukinyambua kile kitenzi anguka, hata tunyambue katika kauli gani, ile sehemu ya neno ambayo haitaweza kubadilika ni anguka, anguke. Kwa hivyo tutaweza kuainisha lile neno kilicho mu anguka iya. Basi mtazamaji, pale Ki ni kiambishi cha ngeli, kiambishi kinachowakilisha nini? Ngeli. Li kama vile tulisema ni njeo au wakati. Cho ni kirejeshi ambacho ni o rejeshi ya kati. Mu ni tumesema mu ni mtendwa ambayo ni yambwa. Anguk ni mzizi. Na hivyo basi, kwa sababu tunashughulikia viambishi awali, tutatambua hadi pale, kwa sababu tumesema viambishi awali vinajitokeza katika zile sehemu mbalimbali katika neno lolote lile. Kwa hivyo hadi hapa viambishi vyetu awali ni ngeli, ni ki ambacho ni ngeli, li wakati, cho kirejeshi na mu ambacho ni mtendwa. Tulisema baada ya mzizi vile viambishi vina jina lake lingine ambalo
Mfano wa pili, waliowachezea.
wachezea. Wa ni nafsi, li, kumbuka nafsi ni tatu. Nafsi ya kwanza, ya pili na ngapi? Na tatu. Wa, li, o, wa, chezi ambao ni mzizi. Kwa hivyo wa ni nafsi, li ni wakati, o ni kirejeshi cha kati, wa ni kitendewa na chezi ni mzizi. Na hatutaweza kuangalia pale kwa sababu nia yetu ni kutambua aina za viambishi awali. Basi mtazamaji mpendwa, hebu nikupeleke moja kwa moja katika aina ya pili ya viambishi ambayo tulisema ni viambishi tamati. Viambishi tamati ni vya aina gani? Hivi ni viambishi ambavyo hujitokeza baada ya mzizi, baada ya mzizi. Tukiondoka tu kwa mzizi hivi kwenda mbele hivi, vile vyote vitakuwa viambishi tamati. Viambishi tamati vinaweza kujitambulisha kwa sehemu zifuatazo. Vinaweza kuonyesha hali ya kitenzi. Pili, vinaweza kuonyesha kauli mbalimbali za mnyambuliko kama vile kauli ya kutenda, kauli ya kutendewa, kauli ya kutendatenda, kauli ya kutendeana na kadhalika. Pia vinaweza kuonyesha o rejeshi tamati. Na wanafunzi wengi hawaelewi o rejeshi tamati ni gani. O rejeshi tamati ni pale ambapo o rejeshi inajitokeza mwishoni mwa neno. Kwa mfano, naweza kupatia mfano wa kitenzi imba. Imba. Lakini naweza kubadilisha kile kitenzi nikasema waimbao. Wanafunzi waimbao watatuzwa. Wanafunzi waimbao watatuzwa. Hivyo basi waimbao, o, ile o rejeshi ni tamati, manake imejitokeza mwishoni mwa neno waimbao. Tutoe mifano ya viambishi tamati. Kwa mfano pale tuna neno pigika, niko hapa neno pigika. Ile neno pigika tunaweza kunyambua kile kitenzi katika kauli mbalimbali kama vile tulifanya piga, pigia, pigiwa, pigiana. Neno pigi tulisema ni mzizi, haitabadilika. Kwa hivyo yale yote yanajitokeza baada ya ule mzizi ambao ni huo, basi vile ni viambishi tamati. Ni viambishi tamati. Viambishi tamati. Pigisha, pig, mzizi. Ile sehemu yote ya neno ambayo imesalia bila kubadilika, hii ni mzizi, na zile sehemu zingine ni viambishi tamati. Neno imba, imbi, imb, imb ni mzizi. Ile sehemu nyingine yote basi maanake imejitokeza baada ya mzizi, basi itakuwa viambishi tamati. Basi msikilizaji na mtazamaji, asante kwa kujiunga nami kwenye hili somo la Kiswahili kidato cha pili. Na kukaribisha tena wakati ujao tutakapokuwa tukieleza zaidi kuhusu viambishi. Kabla sijaondoka, mtazamaji mpendwa, ningependa kukuomba ombi moja. Nenda pale kwenye mtandao wa YouTube, bonyeza Swahili.tv channel ili uweze kusubscribe, uweze kutufollow na uweze kushare ili pia wanafunzi waweze kusaidika zaidi. Asante sana.